Gani mbaya hasa msanii atakiwi kuifanya kabisa ambapo anapata hela, ili pengine akipata hela akumbuke kwamba starehe sasa nifanye starehe, lakini starehe hii ni mbaya kwa sababu imeangamiza watu wengi sana.
Zinaa na unga.
Basi.
Zinaa na dawa za kulevya.
Nani ni mshikaji wako sana ambaye anakupa ana get in touch na kukupa respect kwako wewe?
Kiukweli nisiniwe mwazi, sina ushikaji na yoyote.
So karibu kwa Diamond ni ile chembe chembe utandale Kinondoni nini?
Yeah, at least hiyo kidogo unaona kuna kama chemistry kidogo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mi sio mgomvi, mi sipendi unyonge, kuonewa mtu yoyote yule, iwe mimi au mtu mwingine yoyote.
Yes, mimi ni Kasamalu, mbele yangu leo niko na my brother Issa Tambo na niko na my brother Kalapina hapa. So ni way back kidogo. Kama utakuwa ni mtoto kuanzia 2006 kushuka chini, unaweza kuwa hujamuelewa vizuri kwa sababu pengine wakati anafanya yake ulikuwa bado mdogo sana, lakini mimi nimeanza kumfuatilia kwenye utangazaji sana sana sababu nilikuwa nimeanza kujielewa pale. Alikuwa na kipindi chake. Hapa niko na tajiri yetu hapa, my brother Issa Tambo. Vijana wengi tunampenda. Mimi miongoni mwa kitu ambacho ameniinspire ni ibada na kutafuta pesa, usiache. Brother Issa Tambo, kwema?
Safi, na kwaje ndugu yangu?
Upo?
No, mazuri, karibu sana.
Tumeuona mwaka wote alhamdulillah.
Tumeona mwaka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukijiona wewe umemaliza siku 350, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kukujalia afya njema. Haumwi hata kidole. Jiulize ni watu wangapi, mamilioni ya watu wamefikwa na mauti, wamefikwa na maradhi, wengine wana mitihani mingi tu, lakini Mwenyezi Mungu amekuvusha na anaendelea kukubariki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, natakiwa umshukuru sana.
Okay. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
My brother Kalapina, kwema?
Ye bana, mshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Kama alivyotangulia hapo Bwana Issa tajiri, lazima tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu muwezo wa wote, anayemiliki kila kitu. Nashukuru na nimepata fursa leo kuja kumtembelea jamaa yangu ofisini kwake na vile vile kupata fikra na kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana naye akaweza kutuongezea nguvu kwenye harakati zetu ambazo tunafanya, kwa sababu nachoshukuru ama nachopendea kwa huyu bwana kwamba kwa sababu sisi kwenye dini yetu tunaambiwa walmali walbanun fitna tu, kwamba pesa na watoto ni mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu anapokupa pesa ukaweza kuzimiliki azikumiliki zenyewe, hiyo ni sehemu kubwa ya ufaulu, kwa sababu watu wengi wanaopata riski Mwenyezi Mungu akiwapa inakuwa zile pesa zinawamiliki wao sasa, kiasi cha kwamba mpaka wanapata kiburi, wanamsahau Mwenyezi Mungu na kuwadharau watu wote ambao wanawazunguka. Hicho kitu kiko tofauti kidogo na Bosisa, na namuombea Mungu aweze kumzidishia na wazidishie wengine ambao wanapata kuweza kujua kwamba ile ni riski tu Mungu amekupa. Anaweza kumpa yoyote yule anayempenda yeye mwenyewe, anasema anampa ampendaye amtakaye. Naam.
Okay, sawa. Hapa umezungumza kwamba pesa na watoto inaleta mitihani. Ulifanya vizuri sana kwa wakati ule. So ulikuwa na mkwanja. Vipi ukupitia mitihani hiyo ya ku control hela nini? Unajua enzi zako zile ulivuma kweli.
Unajua kuvuma na kupata mikwanja ni vitu viwili tofauti ujue. Ushaelewa bwana? Kuvuma na kupata mkwanja ni vitu viwili tofauti.
Wewe ulivuma.
Mimi nimevuma, napata riski. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Sio mkwanja, napata riski. Na nashukuru vile vile kwa sababu kuna watu wata riski vile vile kwao ni mtihani. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa kila hatua, kwa sababu yeye ndo mpangaji wa yote. Naam.
Okay, sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na yeye ndio mpangaji wa wote. Sasa hivi kumekuwa kidogo katika hii sekta ya muziki ambayo ulikuwa unaifanyia wewe kazi, kumebadilika mambo mengi sana. Wasanii wako wapya, wadogo zako kina Diamond, Amin Nasibu, Alikiba nini. Wengi wao wamekuwa wakionyesha mafanikio yao na wamekuwa wakipata faida, lakini huwa hawasaidii wasanii ambao ni wa way back. Wanachokifanya ni sawa, kwanza kuvimba kwa pesa walizokuwa nazo, lakini pia wanavyokuwa hawataki kusaidia wasanii wa zamani. Ni sawa.
Unajua kusaidia inategemeana sasa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tenda wema, sio Mwenyezi Mungu ipo kwamba tenda wema nenda zako usingoje shukrani. Kwa hiyo sisi kwamba tumetengeneza daraja, isiwe sababu kwamba wasanii waliokuja sasa na kupata mafanikio kwamba lazima sisi watushike mkono ama watusaidie. Hiyo si kwamba ni jambo la ulazima, ni jambo la hiari ya mtu. Kwa hiyo mimi naona sawa tu, kwa sababu si lazima kumsaidia mtu, lakini ni hiari. Ukijisikia kumsaidia mtu unamsaidia, usipojisikia kumsaidia basi ni mtihani. Ila cha msingi tu kwamba wasivimbe kichwa, wasiwe na kiburi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kiburi.
Oh, kumbe.
Wasivimbe kichwa, wasiwe na kiburi. Lakini swala kwamba lazima tusaidie wasanii wa Kongo, ile si swala kwamba lina ulazima sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, brother Issa, kumbe nilikuwa sijui Mwenyezi Mungu huwa hapendi mtu mwenye kiburi, right?
Yeah, mtu mwenye kiburi Mwenyezi Mungu hampendi shekhe. Mtu mnyenyekevu ndo anapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku hata kiburi chako kifanye cha aina gani. Mimi siku zote nawaambiaga, unaweza kuwa una fedha, una manguvu yako makubwa, una kila kitu kile kikubwa kabisa ambacho unadhani wewe kinaweza unaona unaweza kufanya lolote, lakini mwisho wa siku kuna kifo.
Yeah.
Unaelewa? Kwa majivuno yako na nini hayatakusaidia chochote. Mwisho wa siku tunakufa, tunaacha dunia. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika misingi ya kuhurumiana, ya kupendana, ya kusaidiana. Lakini nataka nitie mkono kwa kakaangu hoja ya wasanii wa zamani kutokuwasaidia wasanii wapya kutokuwasaidia zamani si kitu kibaya, kwa sababu unajua kama Kalapina amesema kumsaidia mtu ni nafsi yako unakotaka, si lazima, ni sio wajibu kwamba lazima umsaidie. Lakini ukimsaidia Mwenyezi Mungu anakulipa kheri zaidi na unaweza wewe unafanikiwa zaidi. Lakini hata pia ukiacha si vibaya kwa Mungu sasa na lakini ni vizuri panapohitaji kuwasaidia watu wengine unaweza ukawasaidia na Mungu anakubariki zaidi wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna hadithi sijui ni aya Mungu anasema hakika hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, basi ni hadithi. Mimi sijapita sana huko
Hiyo sio hadithi, hiyo ni nini? Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Qur'an ya.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, anasema hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, dhihadisieni. Yaani si vibaya kuhadisia neema zako Mwenyezi Mungu amekujalia.
Sasa kwa mtu ambaye kimfano mtu akiamua kuhadithia kwenye namna ya kulinga kuvimba ni jeuri fulani hivyo, mimi na hilo utanifanya nini?
Sasa sikiza, kuna kila Mwenyezi Mungu anavyosema kuzihadisia neema zake hajasimaanisha useme ria sasa umkufuru. Yaani kuna namna ya kuzihadisia neema. Unasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia fedha hii, nimenunua gari zuri. Hiyo unasema unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini unaweza kusema sasa wewe una uwezo kununua gari kama, yani nadhani kitu kibaya kinajulikana na kitu kizuri kinajulikana. Namna unavyofikisha kwenye jamii watu wanajua umefikisha katika mazingira mazuri, na namna unavyofikisha katika jamii unafikisha tofauti, jamii itajua kabisa unafikisha katika njia ya ria, na ria imekatazwa katika dini. Ria ni nini? Ni kujikwaza sasa, ile kujifanya yani mwingine si chochote, ndio maana. Lakini kuelezea neema za Allah si vibaya shekhe kabisa.
Sawa, my brother Kalapina, sawa. Katika hii generation ya wadogo zako sasa hivi, ni mdogo wako yupi ni mshikaji wako sana? Yaani anakucheki brother Kalapina, ni hawa ambao sisi tunafahamu, sio kina Rayvanny, kina Diamond. Nani ni mshikaji wako sana ambaye anakupa ana get in touch na kukupa respect kwako wewe?
Kiukweli nisiwe mwazi, sina ushikaji na yoyote. Lakini at least Diamond kidogo kwa sababu ya ule utandale Kinondoni kidogo, tunajiza kuwa tunanasabiana, lakini hatujai kukutana, hatujai kugongana kitambo. Lakini wengine hawa kiukweli nisiwe muongo, sina ukaribu nao.
So karibu kwa Diamond ni ile chembe chembe utandale Kinondoni nini?
Yeah, at least hiyo kidogo unaona kuna kama chemistry kidogo. Yeah.
Okay.
Yes.
Hakuna hawa wadogo zako ambayo ulienda sehemu kwenye shaka kuvimbia, yani hata kukupa salamu alishindwa? Alikuta kama hajakuona, wana tabia fulani hivi wasanii kama hajakuona hivi kumbe kakuona.
Sasa mtu akiwa kama hajakuona nawe unakuwa kama hujamuona tu. Hapo hamna maajabu hapo. Mtu akawa hajakuona nawe unakuwa hujamuona tu, mnakuwa mjaonana, sio? Yeah. Kwa mimi sijawahi kukutana nao kwenye situation zao. Lakini nashukuru Mungu kwamba mimi na neema ya kuheshimiana na kila mtu. Mimi naheshimu kila mtu, naheshimu mwenye nacho, naheshimu asiokuwa nacho. Mimi naheshimu kila mtu. Mimi wewe uwe nacho, usiwe nacho, haiondoi mimi kutokukuheshimu. Labda wewe kama uniheshimu mimi, hiyo kesi nyingine sasa tunaongelea.
Sema una sifa moja ambayo sisi tulikuwa tunaambiwa au tulikuwa tunapewa, wewe mkorofi. Kwamba wewe sio mnyonge, yani ni brother fulani hivi mbabe. Mimi at that time wakati nakuwa kwa ningesema Kalapina, kwa nyimbo zako hivi unavyoimba nini, unajua hip hop nini nini, nikasema sema brother ngana kweli mkorofi. Hapo that time kuna piga gym, right? Ulikuwa umejaa.
Mimi so mkorofi wala so mbabe, ila sipendi mtu aonewe. Mara nyingi nahusishwa na masuala ya ukorofi, nilikuwa natetea watu ambao wanaonewa kwa namna moja ama nyingine, wanakandamizwa. Yaani hata sasa hivi labda nikitoka nje nikisikia kuna mtu anaonewa na hana haki, unaweza kushangaa nimeingia. Lakini mwisho wa siku itakwenda kuandikwa bwana jamaa wakafanya fujo, wakafanya ugomvi. Kumbe nilikuwa natetea mtu ambaye anadhulumiwa haki yake, au anafanya utemi, anafanya ubabe pasina sababu yote. Kwa hiyo mimi sio mgomvi, mimi sipendi unyonge, kuonewa mtu yoyote yule, iwe mimi au mtu mwingine yoyote.
Kwa sababu napiga mahesabu kama hawa machawa sasa hivi angekuwepo, akina Mwijaku, Baba Levo, akina Juma Lokole, enzi zako wewe, nahisi Na watu vile walikuwa wanakuhusisha pengine ungekuwa ushawakanda na ushawazibua zibua, maana ni watu ambao wanaharibu haribu mambo. Unajiona katika ungejiona kwamba kwa kipindi kile wangekuwepo wale watu, unahisi ungekuwa ni mtu ambaye unaweza kustahimili maneno yao au ungewazingua na wewe?
Sasa mtu si mpaka kuprovoke, ujue uwezi tu out of nowhere ukakutana na mtu eti ukamzingua tu aje kufanya kitu chochote.
Anakuzungumzia kwenye mitandao.
Kama kakuongelea vibaya inategemea na sasa kakuongelea katika engo ipi na katika muktadha upi. Ushaenda kaongelea kwa kudhamiria ama ameongea tu kutaka jamii muone naye kaongea, au sio bwana? Kama umeongea kwa kudhamiria tunaongea sasa issue nyingine tu. Ina maana ni mtu umekusudia, unatafuta shari, unailazimisha shari. Lakini inawezekana mtu kaongea tu kutaka kujifurahisha, ameweza kukutana bwana brother samahani bwana. Bwana alikuwa anaongea tu, si unajua bwana brother bwana, mimi nakurespect vitu kama hivyo. Kinaweza kukutana na mtu bwana, kwani vipi? Mimi nimeongea, okay. Pia kwa biashara nyingine.
Okay.
Yes.
Sawa. Kitu gani ambacho uko inspired sana na Issa Tambuu? Ukiangalia iko tofauti na ma CEO wengine kwa namna gani, au tumite tajiri kwa sababu tusham categorize kwenye engo ya tajiri, sawa. Ni kitu gani ambacho unajifunza au unakiona kiko tofauti kwa tajiri Tambuu na matajiri wengine? Kwa sababu wakati nakwamba interview akasema tunaomba na brother Issa awe, alikubali tu, okay sawa. Lakini tajiri mwingine utasikia bwana, unajua brand yangu sasa nini. Kitu gani ambacho unajifunza kwa Issa Tambuu?
Unajua yeye anafahamu kwamba kapata si kwa ujanja wake wala si kwa mapenzi yake. Tofauti ni hiyo. Umeshaelewa? Wengi ambao ama baadhi ya watu ambao wakipata mtu anajiona ni yeye, maujanja yake. Kwa hiyo Mungu hana nafasi kwenye kufanikiwa kwake. Sasa ukishakuwa hivyo, na maana tayari utakuwa na kiburi. Na kiburi ndio dhambi ya kwanza. Mungu ndio dhambi ya kwanza na hukumu kiumbe ni kiburi. Ibilisi aleta kiburi tu. Akufanya chochote, hajazini, akunywa pombe Ibilisi, akumpiga mtu, ushaona bwana, akuongea uongo, alileta kiburi tu. Kwa hiyo Mungu hapendi kiburi. Ushaelewa bwana. Sasa Isa kiburi ana anatambua kapata, lakini Mwenyezi Mungu ndio nyuma yake na ndio mbele yake, ndio kila kitu. Ndio maana mwepesi kutoa, ndio maana vimbi unavyomuona, na anashirikiana na watu, anasikilizana na watu. Yeah, sasa tajiri mwingine hapa ingekuwa mtihani kweli, ungeweza kuona mabodyguard kama 100. Shekhe, Mwenyezi Mungu akitaka kuondoa wewe bodyguard anazuia nini shekhe? Akitaka ajali kupata wewe bodyguard anazuia nini? Hapa Mwenyezi Mungu ataka litokee tetemeko la ardhi hapa, kuna bodyguard tumekaa.
Kuna watu watasema kuna watu watasema pengine hivyo, unawaambia wadogo zako ambao wanatembea na mabodyguard 100 100.
Anazuia nini? Tunafikiwa tu ndani ya kichaka. Bana, mimi interview nimemaliza bwana.
Watakaje tumalizie sasa.
Mimi nimemaliza bwana.
Brother Kalapina, nakushukuru sana.
Yaani yeye kila kienda anataka wadogo zangu. Wadogo zangu wote wafanye hela.
Si la mwisho, la mwisho. La mwisho.
Kila zama kina nabii wake. Au sio bwana? Sisi tushakuwa manabii katika zama zetu. Kushakuwa kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushakuja na kina Nabii Isa walipita, kina Musa. Kwa hao ni manabii hizi zama zao.
Kuna swali moja nataka kuna swali moja nataka nikwazie.
Ushaelewa bwana? Wacha watambe zama zao, na sisi tulikuwa katika zama zetu, tulitamba katika zama zetu na katika nafasi yetu.
Sawa. Sawa, tuachie wadogo zako hao. Kuna msanii pengine hapa anaanza mdogo, anajifunza kitu ambacho kinawafelisha wasanii wengi au kiliwafelisha, kinaendelea kuwafelisha, wanasemaga ni starehe, si ndio? Je, ni starehe gani mbaya hasa msanii atakiwi kuifanya kabisa ambapo anapata hela, ili pengine akipata hela akumbuke kwamba starehe, sawa nifanye starehe, lakini starehe hii ni mbaya kwa sababu imeangamiza watu wengi sana.
Zinaa na unga.
Basi.
Zinaa na dawa za kulevya.